Asilimia kubwa ya watu pale linapokuja suala la ulinzi, iwe ni nyumbani, ofisini ama sehemu yote ile, mbali na kuweka mlinzi, huwa wanafikiria kuweka CCTV cameras, which ni kitu kizuri sana. Lakini tunasahau kwamba CCTV camera nyingi ambazo zinatumika na watu wengi zina mfumo wa zamani kwenye upande wa technology. Vipi nikikwambia kwamba ipo camera security ambayo ina technology ya hali ya juu sana kulinganisha na hizo CCTV cameras ambazo mnazitumia? Nikikwambia mfano, CCTV camera ambayo unafunga yenyewe haikuzuii wewe kuibiwa, lakini inakupa mwizi ambaye ameiba, na kama mwizi akiwa smart bado inakupa ruhusa ya kuibiwa, lakini pia mwizi usimfahamu. Sasa vipi nikikwambia kwamba ipo camera security ambayo inazuia wewe kuibiwa, kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utaamua uibiwe ama usiibiwe, lakini pia hata ukiibiwa, hakuna enemies ya huyo mwizi kusababisha usimjue, lazima utamjua. Inawezekana bado hujanielewa. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. Nataka nikwambie kuhusiana na security cameras ambazo zinatengenezwa na kampuni inaitwa EUFY. Zenyewe zinaitwa EUFY Security Cameras. Kabla sijakwambia kuhusiana na EUFY Security Cameras, nataka nikwambie kwanza upungufu uliokuwepo katika CCTV cameras ambazo tumezizoea. Pale ambapo unanunua CCTV camera, kwanza ni expensive, utanunua CCTV camera expensive, lakini itakuhitaji kwenda kumchukua fundi aje kukufungia, kitu ambacho katika EUFY hakipo hiko. Ukichukua EUFY security camera unafanya installation wewe mwenyewe, cha kwanza. Lakini pia CCTV camera inahitaji uunganishe na waya mpaka kupeleka katika sehemu ambayo drive ilipo. Sasa kwenye EUFY hakuna hiko kitu kwa sababu inatumia mfumo wa wireless. Lakini bado pale ambapo utakuwa ndio umeshafanya installation yako imekamilika ile CCTV camera yako. Kumbuka CCTV camera haiwezi kukupa alert kwamba mtu ameingia nyumbani kwako ama ni dukani ama ni sehemu gani. Hapana, yenyewe inarekodi matukio ya siku nzima. Kwa hiyo kama ni mwizi akifanikiwa kuingia nyumbani kwako, anaweza akaiba and then akaondoka. Wewe utakaporudi unaenda katika drive yako, unafungua kama ni laptop, kama ni kompyuta yako screen, uanze tena kurudisha nyuma, uweze kuangalia sasa time fulani aliingia nani, okay, huyu ndo ameiba. Na ikitokea kama wewe mwizi ni mwizi ambaye ni smart, pale ambapo atakuibia anaweza akafuatilisha zile waya jinsi ambavyo zimeenda, installation ya waya, akaenda kwenye drive, akibeba drive akiondoka, atakuwa amekuibia, lakini pia ameiba na drive. Kwa hiyo hauna sehemu ambayo utapata footage ya zile clip ambazo zimerekodiwa na CCTV kamera yako. Hiko ndio kitu ambacho kipo katika upande wa CCTV cameras ambazo nyingi zinatumika. Sasa nisikilize nikwambie kuhusiana na EUFY Security Camera. Nimekwambia ni easy installation, kwamba unanunua, ukishanunua, once ukinunua umemaliza, unaenda utafanya installation nyumbani kwa urahisi. Kwa hiyo unaichukua unaenda kufunga na screw zake sehemu ambayo wewe unaitaka kwa urahisi tu, jinsi ambavyo wewe unataka ikae sehemu gani unaenda kuweka wewe mwenyewe, na inakuwa na base yake ambayo base unaiweka ndani, inatumia internet. Kwa hiyo ile kamera pale ambapo umeifunga inatumia mfumo wa wireless kupeleka data katika ile base, and then unaunganisha na simu yako. Ukiwa na smartphone yako kuna application ya EUFY unaidownload and then una link na ile kamera yako ambayo umeifunga tayari. Sasa kitu ambacho kipo katika EUFY Security Camera, pale ambapo ukiwa umefunga yenyewe hairekodi matukio ya siku nzima. Nisikilize, hairekodi matukio ya siku nzima. Unaiseti pale ambapo ita detect motion ya binadamu, yani mtu akipita tu tayari inaanza kurekodi and then inakutumia ile footage katika simu yako na inakualert kwamba kuna mtu ameingia. Kwa hiyo kama ni ofisini ama kama ni nyumbani, kuna mlango ambao unajua this time hakuna mtu ambaye anapita, au kama ni nyumbani kwako umepaacha alone, wewe umetoka, pale ambapo akipita mtu tu yenyewe ina detect na inakutumia footage kwamba kuna mtu amepita. Kwa hiyo ukiangalia kama ni mtu ambaye unamfahamu unaweza ukaacha, umfahamu una take action pale pale, tofauti na CCTV cameras. CCTV camera itarekodi, ukirudi kama umeibiwa inakubidi sasa kuanza kufuatilia footage, lakini EUFY Security Camera inakutumia hapo hapo kwenye simu yako na inakupa event ya siku nzima. Una seti, ikitokea labda amepita kiumbe ambacho sio binadamu, inarekodi ile tukio, lakini inakuwa ni inakusanya data kama ambazo ni negative data kwamba hazipo. Unaona list ya event ambazo zimerekodiwa, lakini once akipita binadamu ina rekodi na kukupa hiyo clip. Ni kitu kizuri sana. Nimekuambia ni easy installation, kwamba unafunga tu mwenyewe nyumbani and then ni wireless, haitaki waya wala nini. Na kitu kingine ambacho nimekipenda, hii bwana unaichaji na inategemea umenunua ipi. Zipo za design mbili, kuna ambayo inakaa na chaji miezi 6 na nyingine inakaa na chaji miezi 12 kwa maana ya mwaka mmoja. Kwa hiyo pale ambapo ukichukua ikijaa full kabisa, ukienda kuimount kwenye sehemu ambayo unataka, ile ya miezi 6 itakaa pale juu mpaka miezi 6 ikiisha, ndio ile betri inaisha, unatoa una recharge tena. Ile ya mwaka itakaa mwaka mzima, na inategemea umefunga sehemu gani, kwa sababu kama ni sehemu yenye movement nyingi sana, ya mwaka inaweza isifikishe mwaka, ikakaa labda miezi 10 ama 11 kama ni sehemu yenye movement nyingi, kwa sababu pale ambapo anapita mtu ina detect ndio inaanza kurekodi. Kwa hiyo ikitokea labda siku 2 3 hajapita mtu hapo, hiyo sehemu yenyewe hairekodi kitu chochote kile. Na unaweza ukasema kwamba sasa kamera gani hairekodi matukio ya siku nzima? Okay, kwa nini CCTV cameras inarekodi tukio la siku nzima? Kwa nini? Na ikitokea labda mwizi ameiba leo, sawa, wewe umekuja kushtuka labda kesho, unaanza tena kurudi nyuma kuanza kurewind mpaka jana kuangalia ile time uweze kujua sasa kwa nini. Hiyo EUFY Security Camera pale ambapo mtu amepita ina rekodi and then inakutumia. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana. Sasa unaweza ukajiuliza unapata wapi EUFY Security Camera? Kwanza ni bei rahisi sana. Inategemea unataka ipi, ya miezi 6 ama ya mwaka. Na pale ambapo unanunua zipo za design tofauti. Kuna ambayo unaichukua ikiwa na piece mbili za kamera, kwamba base ipo moja, kuna piece mbili za kamera, kwamba hiyo kamera moja utaiposition sehemu gani, nyingine sehemu gani. Kuna nyingine zinakuwa ziko piece 4 za kamera. Kwa hiyo unategemea wewe sehemu yako ambayo unaenda kufunga. Kama ni ofisini, ofisini unajua hakuna sehemu nyingi, unataka kufunga tu ofisini kwako, sehemu labda ambayo unahifadhi vitu vyako muhimu. Kwa hiyo kama ni nyumbani unaweza ukaweka getini na sehemu ambayo unaona kwako ni muhimu sana kuweka. Hiki ni kitu ambacho mimi kwangu nimekipenda sana kwa sababu inarahisisha na teknolojia ya hali ya juu sana. Na unaweza ukasema labda sasa nchi nikifunga inakuwaje? Ni usijali kuhusiana na sababu mvua sijui nini, hapana, kwa sababu hata zikinyeshewa na mvua bado zenyewe ziko vizuri, ni waterproof, zina waterproof ndani yake. Kwa hiyo usihofie chochote kile. Mimi nimependa kuona ni easy installation, bei yake pia sio kubwa. Na of course kama umeipenda na unataka kupata EUFY Security Camera, inategemea unataka ipi, ya miezi 6 ama miezi 12 kwa maana ya mwaka mmoja. Kuna kampuni inaitwa Smart Home. Hawa ndo ambao wanazo hizi za kutosha sana. Unaweza ukacheki kwenye Instagram kupitia Smart Home TZ, kama vile Snash TZ. Kwa hiyo ni Smart Home TZ, Smart Home kama unavyosema smartphone. Sasa ile phone ondoa, weka home, Smart Home TZ. Ya katika Instagram sasa hivi, sababu bwana Snash amenipa habari nzuri sana kwamba kuna kitu kinaitwa EUFY Security Camera. Chukua, huhitaji fundi kwa ajili ya kukufungia, huhitaji chochote kile, ni wewe mwenyewe tu unafanya, ni easy installation. Kwa hiyo ila usitumie vibaya. Mtu anaweza akachukua akafunga nyumbani, utakuta mama nini mke wake, unajua, kwa sababu ni easy installation, mtu akafunga akaona kwa ajili ya security zaidi. Ndio maana amesema ni EUFY Security Camera. Mambo mengine kama ukichukua ukidinavyo wewe mwenyewe utajua wewe mwenyewe, as long as kwamba umekuja Smart Home na umechukua, basi wewe karibu sana. Bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile, tunasema tech in Swahili.